Yes, msanii wa kizazi kipya Red 19 the King.
Niambie ndugu yangu.
Fresh, una tuhuma nzito zinazoendelea mjini kwamba una kopi na kupesti
Nina kopi na kupesti.
haswa ngoma yako ya Shayo.
Sidhani kama ni tuhuma, kwa sababu sijatafutwa na mwenye kazi yeyote ambaye anahisi labda nimekopi na kupesti kazi yake yeye kama yeye. Kwa hiyo ni ngumu sana kuisemea, kwa sababu wao wanaoisemea hawajui mimi nimefanyaje, yani nimefanyaje mpaka kitu changu wanakifananisha na watu wakubwa design hiyo. Biti sidhani kama ni ya hao watu ambao wamewanyoshea vidole na kuwasemea, lakini tukija kusema kama kwenye maneno ambayo wanahisi kwamba nimekopi na kupesti ni uongo, kwa sababu mimi nimeimba vitu ambavyo vipo na wakihitaji wajue maana ya hivyo vitu vinawezekana. Nimeimba shayo. Shayo maana yake ni pombe. Nyimbo ambazo zinaitwa shayo, shayo ni nyingi sana. Kwa hiyo ni ngumu, yani ni ngumu wao kuelewa kwamba hiyo shayo ni nini. Shayo ni pombe. Sasa nyimbo zinazoitwa pombe ni ngapi? Jambo jema kama wao wanahisi kwamba ni rahisi sana kukopi na kupesti, pia ni sawa. Ni sawa kwa sababu kama wanaweza pia wasampo kama wanavyodai kutoka kwenye City Boys ya Burna Boy, lakini yana maana tofauti na anaweza akaimbika muda wote na sehemu yoyote. Kwa hiyo ni ngumu sana hiyo ni elimu kwanza ambayo sisi wasanii wa chini hatuwezi kuifahamu kwa haraka, na sidhani kama ni rahisi kwa underground kama mimi kunipa tuhuma za namna hiyo kubwa ambazo wanaweza kutoa vigogo wakubwa. Kwa hiyo ni ngumu kumwelezea mtu akaelewa kwamba kitu anachokisema ni uongo, na ni anaweza akanipa evidence pia kama bana tunasema hichi unafanya 1 2 3 kwa evidence 1 2 3. Kwa hiyo ni ngumu sana kusema, yani inatakiwa nijibu vitu ambavyo vina evidence.
Maana.
Kazi nzuri haiishi muda, yani kazi nzuri.